What up Tanzania, jina langu ni Romy Jons nikitokea mjengoni Global TV Online. Basi si haba nikikusii kwamba usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata kila update tunayoipost kuanzia sasa na siku nyingine. Tuzidi kuwaombea ndugu zetu waliotangulia mbele za haki. All in all, tuzidi kuwaombea ili na wao waweze kupumzika kwa amani. Anyways, kwenye story ambazo zina trend ni bado wako kwenye headline Harmonize pamoja na Rayvanny, lakini unajua kuna kuwa na comment nyingi nyingi sana kutoka kwa watu wa karibu wa Harmonize pamoja na Rayvanny kwamba mara kuna hiki kinaendelea, mara kile kinaendelea, mara kile kinafanyika hivi, kile kinafanyika hivi. All in all, tunajua kwamba tunahitaji amani ambayo wasanii hawa pia waweze kuwa sawa na maisha yaweze kuendelea, lakini kuna ambao wanaomba kwamba hili bifu basi liweze kuendelea ili kila mmoja aweze kula ugali kwa wakati wake, maana unajua katika biashara ya muziki wasanii wanasemekana wakigombana basi kuna vitu fulani hivi ambavyo vinakuwa vinaongezeka kwenye kazi zao na maslahi yao. Mimi na wewe hatujui, lakini tunachojua ni kwamba kuwaombea wazidi kufanya vizuri, basi hata zile kazi ambazo walikuwa wanafanya ziweze kurudi na wakakop tena vizuri. Kama unavyojua Harmonize na Rayvanny washafanya hit kibao. Moja ya hit ambayo Harmonize na Rayvanny waliweza kufanya ni Paranawe. Paranawe ilifanya vizuri sana, lakini pia waliweza kufanya Penzi. Hizi zote nyimbo ni ambazo wameshirikishana Harmonize na Rayvanny, Rayvanny na Harmonize, na wakafanya vizuri na nyimbo zikapokelewa vizuri. Lakini usiku wa jana wa kuamkia leo, meneja wa Harmonize pamoja na Diamond pamoja na Navy Kenzo, nikimzungumzia Sallam SK, ameweza kupost picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na caption nzito kidogo. Mimi na wewe hatujajua kwa nini kaposti kitu kinaitwa panya, lakini nadhani kwa sababu panya inasemekana wa Makonde wanakula panya, basi Salam ameposti hiki kitu kwenye Instagram account yake. Kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi akilazimisha msanii mwenzie awekwe ndani. Unaona bwana. Lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mikononi mwake, ikabidi amkimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu. Kwa yeye anataka amani na anamuombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu panya. Yaani hiyo ndugu panya kwanza imeandikwa kwa herufi kubwa. Dua zako wala maombi yako hatuyahitaji. Labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Hapa sijui anazungumziwa Zuu kama akakodiwa, me and you we don't know. Ikumbukwe Sallam SK pamoja na Harmonize hawako sawa. Kama unaweza kukumbuka kwenye mazishi ya mke aliyekuwa mke wa Babu Tale, kilitokea kitu kidogo na kilisumbua mitandaoni. Watu wakawa wanaongelea hivi na hivi, Salamu hakufanya vizuri, mara Harmonize hakufanya vizuri, kwa nini wanapenda hivi, mara wakusalimiana kwa miaka kadhaa. Lakini all in all sisi tunapenda sana iwe amani na kila mtu aweze kuwa peace na maisha yake. Basi hiyo ndo kitu ambacho Sallam SK aliweza kuandika usiku wa kuamkia jana kwenye ukurasa wake wa Instagram, na comment zilikuwa nyingi sana, lakini mpaka sasa Harmonize hajajibu chochote na wala Rayvanny pia hajapost chochote tangu ili sakata sakata zima lianze tarehe 14 mwezi wa pili, na leo ni tarehe 18 Februari pia, lakini maanake ni karibia siku 4 Rayvanny hajapost kitu chochote mpaka sasa hivi. All in all sisi tunasema bwana, sheria inaweza ikafuata mkondo wake, lakini inawezekana pia hiki kitu kisipewe uzito sana kwa sababu inaonekana ni kama kiki na sio kweli, lakini familia ya Kajala pamoja na Harmonize huwa wanashinda polisi, huwa wanafanya vile kutokana na maelezo ya Sallam SK. Mimi na wewe hatujui, lakini endelea kukaa na sisi Global TV Online ili uweze kupata update nyingi kuanzia sasa na siku nyingine. Usubscribe na kuweka notification ring ili uwe wa kwanza kupata kila update inayopostiwa kuanzia sasa na siku nyingine. Jina langu ni Romy Jons. Till next time on the meet. Ciao.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya Clinical Medicine na Pharmacy, yaani utabibu na famasia kwa ngazi ya cheti na diploma. Sifa za kujiunga ni ufaulu wa alama D kwa matokeo ya kidato cha 4 katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Muombaji wa kozi ya famasia anahitaji ufaulu wa alama D kwa kozi ya kemia na biolojia tu. Chuo kina hostel, mazingira Mazuri ya kujisomea, madaktari na walimu waliobobea, lakini pia kuna maktaba na maabara za kisasa kabisa. Mwanafunzi atajifunza kwa vitendo katika hospitali kubwa za mkoa wa Dar es Salaam na Pwani. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu nne. Udahili wa muhula mpya wa Machi unaendelea. Tuma maombi yako kwa njia ya mtandao www.stdavidcollege.ac.tz au piga simu namba 0652719171 au 0713664912. Wahi sasa, nafasi ni chache.